Harakati za Bongo.
Tuko na Dijaro Arungu:Nimepata Degree ambaye leo alikuwa anasherehekea kuhitimu chuo, lakini pia miaka 4 ya Papaso, si ndio?
Bwana, sasa hivi na degree bwana.
Una degree? Ni degree ya nini?
Ni degree ya mawasiliano ya umma.
Hongera sana.
Asante sana. Asante sana kwa kumaliza degree. Unajua mimi niliachaga shule ujue. Maisha alinipiga, baba alifukuzwa kazi, akarudi kijijini, nikaacha shule nikiwa form 5. Tena mwanzoni kabisa mwa form 5. Yaani ile unaanza form 5 ile alafu unaacha shule. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kuhangaika sana mtaani. Nilihangaika mno, unajua na struggle hapa Dar es Salaam. Unatafuta kazi inashindikana. Inafika hatua mpaka unaanza kupiga picha mtaani. Unajua wale wapiga picha wa kawaida kabisa wale. Zile kamera za shika kama nazikumbuka zile. Zile analog zile. Nimezitumia sana zile. Hapa hii sehemu ambayo nimefanya issue, hii tukio hili la Papaso Day na graduation yangu, wanajua sana wanajua ni Dijaro ni mpiga picha. Unaona? Kwa hiyo wanajua Dijaro Arungu:Nimepata Degree huyu mtangazaji bora huyu, huenda ndio sio yule ambaye ndio wengine wanamuita ni mpiga picha, lakini ndio mimi. Kwa hiyo kwenye maisha ndugu yangu usikate tamaa bwana. Nimehangaika sana, lakini leo hii niliacha shule nikahangaika na mambo ya kazi, nikapata kazi, nikajiendeleza kidogo kidogo. Leo hii nimemaliza chuo kikuu, nina degree. Bwana, na furaha sana ujue.
Hongera sana. Hiyo kumaliza chuo kikuu na umesema umetokea kwenye kupiga picha. Alafu naona leo nyomi lilikuwa sio mchezo. Watu mpaka barabarani, lakini pia wasanii wakubwa wamejitokeza kuja kusapoti. Unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na hii?
Kikweli na furaha hali ya juu sana, na furaha hali ya juu sana, na furaha mno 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 mno. Hii inaonyesha kwamba Dijaro Arungu:Nimepata Degree anakubalika kiukweli. Anakubalika sana tena. Hii nyomi umeiona. Umeiona mwenyewe umeiona. Alafu kingine pia hata support ya wasanii pia umeona. Hakuna msanii hata mmoja nimepata shilingi 100. Wale wakina Nay wa Mitego, wakina Bwana Misosi, wakina Galaton Masauti, wakina Dulayo, wakina Baraka da Prince. Bwana, wasanii wako wengi sana. Hakuna hata mmoja ambaye nimempata shilingi 100. Umeona hata huyu hapa dogo anaitwa MC Sudi. Kafanya kazi kubwa sana hapa. Unaona, kija tu kumsupport baba mzazi Dijaro Arungu:Nimepata Degree. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Dijaro Arungu:Nimepata Degree baba mzazi Papaso Master anakubalika sana. Kikweli nimefurahi sana tena sana.
Sasa kwa taaluma hiyo na miaka 4 ya Papaso, unawaahidi nini wapenzi wako ambao wanakufuatilia?
Sasa ndugu yangu, unajua mwanzo hata degree sikuwa nayo. Nilikuwa nafanya vizuri kama hivyo. Sasa hivi degree ninayo. Unategemea nini? Naongeza talent yangu leo nayo mimi, Mwenyezi Mungu amenipa na hiyo taaluma ambayo nimechukua chuo. Kwa hiyo na imani kabisa zile tuzo kama nilikuwa nashinda zile tuzo namna zile, unaona? Yaani mara nyingi Dijaro Arungu:Nimepata Degree anashinda, anakuwa mtangazaji bora, anashinda tuzo zote hizo. Hata sasa hivi degree pia ameongeza. Wewe unategemea nini brother? Waniache kabisa. Kama hizi tuzo watu wananchi wanapiga kura, hizi nitashinda nyingi sana. Lakini kama zile tuzo za kwamba kamati inakaa alafu inamchagua mtangazaji, hiyo siwezi kushinda. Lakini kama hicho kupigiwa kura najua nitashinda.
Unamwambia nini kijana ambaye anakufuatilia na anakutazama na anatamani kuja kufanya kile ambacho unakifanya leo?
Kitu cha kwanza kabisa ni uvumilivu. Kitu cha pili ambacho namwambia huyo kijana ni kwamba kama anatamani kuwa kama Dijaro Arungu:Nimepata Degree, kitu cha kwanza kabisa nimeongelea uvumilivu, lakini vile vile awe na kipaji, unaona, na awe mbunifu pia. Basi. Na awe pia mchapakazi. Bwana, mimi naambia tu watu wangu wa Papaso, Jumatatu mpaka Ijumaa live TBC FM. Kuna mambo mazuri yanakuja bwana. Dijaro sasa na degree. Wako wanacheka Dijaro mtangazaji bora hapa na degree. Hata degree sasa hivi ninayo. Bwana, raha sana ujue. Raha mno. Na kuna daktari moja anaitwa Dr. Darius Mukiza. Huyu daktari ni lecturer wa chuo kikuu Tumaini University Dar es Salaam College. Yeye ukimbisha chochote tu kidogo anakuuliza una degree wewe? Una degree? Wewe si mwanafunzi hauna degree? Yeye anakuambia ana degree 3. Kwa mimi sasa hivi doctor leo kaniambieje? Dijaro, sitakuuliza tena una degree kwa sababu sasa hivi una degree. Asante sana brother.
Harakati za Bongo.
Yo.